Omba utulivu uzidi. Tunataka kumsimamisha yule mwenye dhamana na jambo hili. Kama mlimsikia Sheikh Shabani katika taadhi zake, kila akizungumza Sayyidi, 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 ni kuonyesha ukubwa gani ambao uko kwa bwana mkubwa huyu. Sasa ni wakati wa kuzidi kupata faida, na tunamuomba Al-Habib Sayyid Abdallah bin Sayyid Ali bin Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdali, Al-Ahdaliyuna hisnu aina makanu. Ni wakati wako Al-Habib sasa. Huu ni wakati wako Al-Habibu. Hishma ya Sheikh Samiri ni hishma ambayo akichukua kina Sheikh Kitami mbele yako hawafanyi kitu. Kina Habib Ali hawafanyi kitu mbele yenu. Kwa hiyo na sisi tuwafuata vile vile. Wakati wako Al-Habib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala habibi alqail addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allahumma salli ala man hadana siratan mustaqima alqail qul innama bu'ithtu muallima. Maashara almuslimin, tumuhimidi na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kikao na majlis mema kama haya ambayo yamekusanya nyuso za wapenzi wa Mtume Muhammad. Na mimi kupata fursa ghanima thamina katika majlis kama haya ni dalili kuwa mkusanyiko wetu ni alama ya kabuli inshallah taala. Na wa mwanzo aliyesimama akinambia, nimemuuliza, ni shekhe wa Kilimanjaro upande huu, amezungumza jambo kubwa sana akianza kuzihudhurisha nyoyo zetu kwenye hadhara ya Habibna Muhammad. Na kweli hadhara au mahala popote au ibada yoyote inazingatiwa ile hudhuri yako na nia yako. Waweza kuswali miaka 60, 70, hata swala moja isipande kwa Mwenyezi Mungu. Na waweza kuhiji hija zote umri wako, na waweza kufanya vyovyote kwa Uislamu, lakini huna ukweli na huna hudhuri. Ndio Mtume Muhammad akatupa hadithi iliyotokuwa robo ya Uislamu, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Umar bin al-Khattab kwa kutuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Hadha hii ni kubwa ya Mtume Muhammad. Asa ya Rabbi na sisi atutie katika nia mzuri zile swala zetu na abiati zilizotolewa na kasaidi mbalimbali zilizoimbwa zitujenge yazidi mahaba yetu juu ya Mtume Muhammad. Sheikh Shaban kama alivyosema, tuwajuana tuonana Mambrui na wapi, lakini kwa sijampata kuzungumza kwa urefu namna hii na kusikia bayani zake, Mwenyezi Mungu akuwafikie. Amezungumza maneno mazito, maneno makubwa ya kujenga moyo na kutofautiana na binadamu kama alivyotofautisha, wakati mwingine yataka sabri, wakati mwingine yataka shukrani, yale yanayomkumba binadamu. Na Qur'ani katika mwisho wa Suratul Anfal imebainisha zile daraja, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Na sifa zao zikaletwa, wenye kusimamisha swala, wenye kutoa zaka. Mwisho Mwenyezi Mungu akawavesha koja, taji, ulaika humul mu'minuna haqa. Hii ndio mahali inatafutwa, mu'minuna haqa, si daraja ndogo, ni ufike. Kwanza ni makamu khashya wa makamu ziyadatu fil iman wa makamu tawakkuli ala arrahman. Idha dhukira Allah, imekuja kwa mabniyu ile majhul. Idha dhukira Allah inaonesha si lazima umtaje wewe, wala si lazima atajwe mahala ambao umealikwa au unasikiliza. La, idha dhukira Allah limujarradi dhikrihi wajilat qulubum ay fazat wa khafa qulubum, zile nyoyo zinaleta mtikiso na kubabaika na khashya, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Yusuf, Mungu akubarikie. Ile khashya tu kusikia dhikrullah, bila shaka utakuwa na hofu. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, sababu akisema Allah huwa ana hifdhi, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kwanza imekuja rabbuna Allah thumma istaqamu, na Mtume Muhammad sallam atuonesha kwamba Allah, kilima cha Allah. Ndugu yangu Mudir Samir, nilikuwa nataka sana azungumze na nilikuwa na mapenzi sana azungumze, lakini ametoa sababu fulani ambayo sikuipenda sana. Nimemridhia, lakini nimekubali vile ni rafiki yangu, sahibu yangu, ni mudiri wetu wa Shamsul Maarif, lakini lau si hivyo hata ningemlazimisha asimame kinguvu, lakini bakti yake. Lakini tukikutana mahala pangine sitakubali tena inshallah. Sisi tuko katika dunia na dunia ni mazaratul akhirah, ndio kile kipando tulichoambiwa hapa, kipando tufike tulekee kwa Mwenyezi Mungu. Haya yote unayofanya haya yako katika hisabu ya Mwenyezi Mungu. Hata tarfatu ain, ule mpepeso wa jicho, hata ile kugonga kwa moyo binadamu, si kwamba wao tumekaa zimepita saat lahadhat basi imeenda tu, la, zimeandikwa ulikuwa wapi, ulifanya nini, ulizungumza kitu gani, sababu sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nimefurahi tulianza kwa Asmaullah Husna. Asmaullah Husna ni majina ya Mwenyezi Mungu 99. Inna lillahi 99 isma faman ahsaha dakhala aljanna, kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Tumesema Mwenyezi Mungu ana majina 99, mwenye kuyahifadhi. Wamekhalifiana ulama, man amila biha, man hafidha biha dakhala aljanna, ataingia peponi. Mungu atulete katika pepo. Allahu ya Allah, Allahu ya majal qasidi ya Ghathau. Sheikh ametusomea Qur'ani, tuambia qulidu Allaha awidu arrahman ayyama tadu falahu alasmaul husna. Makureshi walikuwa wakimuuliza Mtumi, Mola wako anaitwa nani? Muda unasema Arrahman, muda unasema Allah, ni nani sasa? Qur'ani yambia Mtume Muhammad, qulidu Allaha awidu arrahman falahu alasmaul husna. Arrahman, Allah, yote ni katika majina makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayyama tad'u, aya ni katika fi'lu sharti yujzimu alfi'lain. Hii ni fi'lu ya sharti yajazimisha fi'lu mbili. Fi'lu ya kwanza ni ile tad'u, ya pili na jazai yako falahul asmaul husna. Kwa hivyo hapa kuna sharti na jazai yake. Sisi tuamini Kwamba Mwenyezi Mungu kwa majina yake tutakuwa tukipata kila kitu na kila tunayokusudia, sababu tumuomba Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Jambo lingine aliyetukusanyia hapa, lengo lake kubwa ni kutusharifisha juu ya mtume wetu Muhammad. Swala ngapi tumemswalia mtume? Mara ngapi tumemkumbuka mtume? Wangapi wametaharaki nyoyo zao na fikra zao juu ya mtume Muhammad? Kwa nini tufanye hivi? Kwa sababu ya aya tuliyowekewa mbele, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli sallam. Inna ni taukidi ilowekwa kwa sababu ya kuhakikisha hakika Mwenyezi Mungu atfi wa malaikatahu, amewatfia Mwenyezi Mungu na malaika zake, yusalluna ala nabi. Sigha ya fi'lu mudhari ya alistimrar imekuja kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake. Angalia siri ya Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah na malaika wake yusalluna ala nabi. Hii ni sigha ya fi'l mudhari ambayo ya istimrar, siku zote wanamswalia. Hujui ni idadi ngapi, hujui ni mara ngapi, yusalluna ala nabi. Lakini sisi tulipokuwa hatutaweza hivi na ulimwengu si watu wote watamswalia mtumi, nidaa ikaja kwa muuminuna, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmezoamini. Ona nidaa hii si kila mtu, si ya ayuhan nas, la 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 la, sio ya ayuhal hadhirun, ya ayuha la, ya ayyuhalladhina amanu sallu. Sisi yetu ni kwa fi'lu amri, ile ya yusalluna ni fi'lu mudhari, sababu malaika na Mwenyezi Mungu wataendelea. Lakini sisi tumepewa kwa fi'lu amri, sababu kuna wengine hawatamsalia, kuna wengine watakuwa wavivu, kuna wengine tulivyoambia hatashtuka, kuna wengine man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ule kuna mwingine ni bakhili. Bakhili ni nani? Ni yule ambao mimi nimetajwa hakuniswalia, unaona hakuingia. Lakini ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Tumswalie mtume kivipi? Adda alhasa wathara warramli yatbauha najmu samai wa nabatu al-ardhi walmadaru. Mswalie mtume kwa idadi ya mchanga, kwa idadi ya changarawe, kwa idadi ya udongo, kwa idadi ya vitu vilioko zote, idadi ya nyota, idadi ya mimea katika ardhi yote, nabatul ardhi almadar. We mswalie mtume Muhammad. Sababu hii tumepata fursa kubwa sisi ya kuweza kumswalia mtume wetu Muhammad, na fursa kubwa ya kuweza kumjua mtume wetu Muhammad. Amewataja watu aulia Allah, watu wakubwa. Msikia Sayyidina Bakar as-Siddiq. Sayyidina Bakar as-Siddiq kweli hakuwashinda maswahaba kwa sababu alikuwa akiswali sana, akifunga sana, lakini kwa kitu kilichokaa katika moyo wake. Hata Mtume salama wakati alipokuwa ameuleta Uislamu, Sayyidina Bakar as-Siddiq alionyesha ajabu. Alipoambia watu kusilimu, alisilimu. Mpaka Mtume, ya Abubakar, mbona nimekwambia tu Uislamu na umekubali bila kuuliza bila nini? Asema sallallahu, wewe hujamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Leo wewe hujasema uongo, utaleta urongo juu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukweli wako mimi nakuamini hata fi khabari samai, hata hivi, hata fi khabari samaa. Ndo Mtume akasema, ma da'autu ahadan ila alislam illa kanat lahu kabwa ghaira Abi Bakari. Sikumlingania, sikumuita yoyote aingie katika Uislamu, na zamani hizo Uislamu uko katika ugeni, ila alikuwa akiuliza au ataka kujua, isipokuwa Sayyidina Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, sababu imani yake ilikuwa imekita. Alimamu Ali karramallahu wajhahu asema, lau kushifa alghita mazdadtu yaqina, hata nikafunguliwa pazia mimi nikaoneshwa mbingu, nikaonesha ardhi, nikaoneshwa Sidratul Muntaha, nikapelekwa kama Hadratul Qudsi, zote hizi hazitanifanya labda nikitike katika imani yangu imejaa Ni imani iliyokuwa kamili ya Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Sababu ni wote hawa walimuona mtumi na wakamtii mtumi na wakamfuata mtumi na wakaala pamoja na mtumi na wakilala pamoja na mtumi, wakiamka pamoja na mtumi. Maisha yaliyopita yote yalikuwa wao wako na Mtumi Muhammad. Hawakujali mali, hawakujali watoto, hawakujali fikra ya kwamba wasitoke mjini kwao wala wasigure kwenda mahala pangine, lakini walikuwa na Habibna Muhammad, wako pamoja mpaka mwisho wa akhiri. Mtume Muhammad alipofariki, Sayyidina Bakr as-Siddiq alipokuwa yuko nje, alipopewa habari kwamba mtume amefariki, na Sayyidina Umar anasema yoyote mwenye kusema mtume amefariki nitamkata shingo yake. Ni jambo kubwa, na watu wote wamezunguka nyuma mtume. Sayyidina Bakr as-Siddiq alipoingia, aliingia mpaka ndani, akamtizama mtume, akamfungua nguo mtume, akambusu mtume, akamwambia tibita hayan wa mayita. Akathibitisha yale mahaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Sayyidina Bakr as-Siddiq akapeleka mdomo wake kwenye sikio la mtume, akamwambia ya Rasulullah, tukumbuke, ututaje mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Bado wana imani mpaka kufikiria mahali bado atakataja. Sayyidina Malik ibn Anas, khadimu Rasulillah, huyu ni bwana mkubwa, alimtumikia mtume miaka 10 bila ya mtume kumwambia kwa nini ulifanya hivi jambo ulifanya na kwa nini hukufanya hivi. La, mtume alikuwa ameishi naye miaka 10. Basi siku moja alimwambia mtume, ya Rasulullah, siku ya kiyama tutakupata wapi ya Rasulullah wewe? Mtume akamsema utanipata inda almizan, tukikukosa ya Allah ya Rasulullah, andama wakati inda haudhi, kwenye birika yangu. Haudhi tena mtume afanya kwa idhafa, haudhi kwenye birika yangu ya Rasulullah, kama tumekukosa hapo. Akamwambia inda sirat, watu wapita kuelekea katika pepo. Akamwambia mahali patatu ya Anas, huwezi kunikosa mimi, sallallahu alaihi wasallam. Watu wanatafuta mpaka mbinu za kufika mpaka kiyama, wamuuliza mtume, tutakuwa na wewe wapi? Mmoja alionekana Maula Rasulillah, Thauban alikimpenda sana mtume na alikuwa yuko karibu na mtume kidogo, akachukua muda akapotea katika zamani fulani, alafu mtume akamuona amekonda, amebadilika mwili, akamwambia ya Thauban, una nini wewe? Mbona umebadilika hali yako? Mbona umekuwa rangi yako nyingine? Akamwambia ya Rasulullah, mimi sina ugonjwa, mimi sina la, hii hali yangu ilobadilika na rangi yangu hii ni ya Rasulullah, mimi siwezi nilale na kukutokuona wewe kila siku, nataka nikuone wewe Mtume Muhammad, kwa sababu ya kuwa siku nyingi sijakuona, ndio nimebadilika, ndio nimekonda kidogo na hali yangu imekuwa hini. Ya Rasulullah, mimi kisa nimefikiria akhira. Akhira wewe makamu yako ni makubwa, pengine niingie peponi, pepo yangu itakuwa ni adna, ni chini zaidi kushinda sitakuona, au pengine niende motoni ndio sitakuona kabisa. Mtume akanyamaza, ikateremka aya, waman yuti illaha warasula faulaika alladhina anama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Sayyiduna Thauban kukonda kubadilika hali ni kwamba ile nadhara ya mtume ilikuwa haimfikii wakati kama alikuwa zamani. Watu walikuwa wakimpenda mtume mpaka kuna mmoja amekwenda mpaka amemwita mtume, na mtume yuko kwenye nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Mwita sallallahu alaihi wasallam, mtume kanini? Sallallahu la, nimekuita tu kwa sababu nimeshindwa kulala, nataka tu nikuone alafu ndio nikalale mimi nipate usingizi. Sababu hini leo hao ni masahaba, hao ni watu ambao kwamba walikuwa yaakuluna mahu wayashrabuna mahu wayanamuna mahu, wakiwa na mtumi, wakila na mtumi, wakiishi na mtumi, kama kina Saidina Bilal ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi naye mpaka nyumbani kwake, alikuwa akiingia na kutoka, lakini wote walikuwa wametamani. Mwisho wa umri wake Saidina Bilal akasema, ghadan alqal ahiba Muhammadan wa hizba. Mke wake ana dhiki, Saidina Bilal alia wa karba wa Saidina Bilal akamwambia, la, usiwe na dhiki, usiwe na mimi kesho nitakutana na vipendi. Wa kwanza ni Habib Muhammad wa hizba, na wale fellowship wake of God ambao kwamba walikuwa ni pote lema, ambao kwamba ni watu waliokuwa wakisimama kutetea dini. They are fighting in one purpose. Hao malengo yao na shabaha yao na kupigana kwao walikuwa wakimlenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rab, na sisi leo tumefika hapa na tumejumuika hapa kwa sura mbalimbali. Hata mimi ni awalu mara, sio mwanzo kuja Arusha na wapi, la, lakini Moshi na huku, la, ni mwanzo kufika katika hadhara kama hii, hadhara ya Habibna Muhammad, hadhara ya Sayyid al-A'zam, hadhara ambayo inayotutarajia. Tuna mengi, tuna matatizo mengi, dunia imegeuka, hali imekuwa namna hii, maradhi yameshika, matatizo ya dunia kwa sababu ya Mtumi. Tanfarju bihil kurab watuqullah bil hawaij. Inshallah Mungu ataondosha makero, balaya, Mwenyezi Mungu atauinua Uislamu. Pamoja na kuna aadaul Islam dhahiran wa batina, leilan wa nahara, dakhilan wa dhahir, wako dakhilan wa kharija, lakini Uislamu liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Hata wale ambao hawajapata nuru ya Uislamu, tuombea Mwenyezi Mungu, tuelekeza mikono yetu autie Uislamu katika nyoyo zao, uingie kwenye majumba, uingie kwenye mitaa, uingie kwenye a society, uingie kwenye environment, uingie katika hayatuna, uingie katika hali yetu yote mpaka siku ya mauti na kuondoka na kuaga dunia. Tusiondoke ila nadhara yetu tumwangalia Mtume Muhammad. Tukiwekeza kwenye kabri, kabri ni sunduku al-amal, alqabru sunduku al-amal. Amali gani unaitarajia wewe? Amali kubwa ni swala za Mtume, amali kubwa ni mahaba ya Mtume. Ule mmoja alikuwa amefanya mambo mabaya sana, amesikilia daraja akawa anwa khamri na nini, na huku mmoja amlani amtukana. Mtume kamba, la, usimlani, we hujui huyu ampenda Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hivyo na sisi tuna mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume, tuna mahaba ya Ahlul Bait, tuna mahaba ya tarika, tuna mahaba tubakie nayo inshallah ulimwenguni na mpaka akhira. Kuondoka katika safari yetu iwe ni safari ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kufufuliwa kwetu tutolewe katika makaburi na huku tukiwa chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad. Adam wa man dunahu tahta liwai, Mtume Muhammad asema, kutoka Nabii Allah Adam mpaka kufika kwake wote wako chini ya bendera ya Habibna Muhammad. Inshallah atufufue fi dhilli al-arshi, fi dhilli an-nabi, atuweke fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir, na haja zetu Mwenyezi Mungu atimize, na radhi yake Mwenyezi Mungu atupe, na siku ya kufa tunadiwe, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah alhabib. Shukran. Sasa tunasoma mlango wa kiamu. Kwa hiyo sote tuna nishati kwa ajili ya kiamu. Tafadhali Sheikh Isa.